Young Africans kwenye namna ambavyo wachezaji wenu wanapoishi nje ya uwanja.
Swali lake si mmemsikia? Anasema eti jana imetembea clip mtandaoni, imetembea kauli mtandaoni ikimuonyesha kocha wetu kwenye moja ya mahojiano aliyofanya akisema kwenye timu yake haruhusu nini pombe sijui nini na nini. Kwanza party. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pale kocha hakukataza supu. Sisi pale tulishukuru kidogo. Ndugu yangu, kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, Kiswahili ule au ya Kaisari
Mwachie Kaisari.
si ya kocha hayo. Tumwachie kocha. Sisi viongozi hatuwezi kuyaingilia, si ndio bwana? Hayo ni ya kocha, ana eneo lake la kazi, atadili na watu wanaofanyaje, anawaongoza. Sisi wanachama wa Yanga tunataka tu pointi 3, tunataka ushindi basi. Kwa hiyo hayo maoni yake, mawazo atakwenda nayo kwa watu wanaohusika nao. Sisi kama wanayanga tunachosubiri ni ushindi, ni matokeo mazuri basi. Hatuwezi kuingilia kocha akasemaje, kocha anatakaje. Klabu hii haijai kumuingilia kocha kwenye maoni yake, mifumo yake, sijui kupanga timu. Atakachokiamua tutakisapoti as long as timu yetu itakwenda kushinda kwenye pitch. Basi ndugu zangu wana Yanga, hapo kwenye Dube Day nipaelezee kidogo hapo. Dube Day siku hiyo, kwenye Dube Day hapo tarehe 26 kwenye Dube Day hapo, kwa sababu tunakwenda kumfungua mwana mfalme, tunakwenda kumfungua mwana mfalme Mpume leo tunakwenda kumfungua. Kila mwana Yanga siku hiyo pale kwa Mkapa anatakiwa aje kapiga kamba kwenye mikono yake, afu getini pale ndio unaachia ile kamba. Umeelewana? Unatakiwa ufunge kamba pale getini pale ndio unafungua kamba yako mikono juu hivi. Kama ushindi wa Sarafina. Dube Day tunakwenda kumfungua siku hiyo. Sisi ni kizazi jeuri na Dube atafunguka siku hiyo tarehe 26. Tuna yani Dube Day, piga jezi yako kimataifa, piga kamba, ukifika pale fungua kamba yako, waambie nakwenda leo sasa kwenda kumfungua mwana mfalme na kwenda kuipa ushindi timu yangu ya Young Africans. Maswali yamekwisha. Kuna kikao kibidi kiendelee hapa. Swala la mwisho la upendeleo.
Asante. Naitwa Mgama Ismail. Kwanza kocha ambaye anakuja ni kocha ambaye huko alikotokea hajafanya vizuri. Na Yanga nao michezo miwili iliyopita hawajafanya vizuri. Maana ukiunganisha hapo unakutana na kitu kinaitwa ya timu, matokeo ni kocha pamoja na wachezaji. Lakini mnaelekea kwenye mchezo mkubwa sana ambao ni wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Ni mchezo ambao kuna mbinu nyingi kuanzia kocha mpaka timu yenyewe kwenye historia. Hakuna mchezo wowote ambao unamwandaa kocha kuandaa wachezaji ambao wataenda kwenye mchezo husika. Kuna baadhi ya timu ambazo zimeomba, kiwepo Simba ameomba tarehe 21 wacheze. Kwa nini Yanga mmeomba mchezo huu mchezo wote kwa ajili ya kurudisha ile harmonize yenu?
Simba anacheza tarehe 22 kwanza. Nikusaisha. Tarehe 22 mechi yake. Sisi mechi yetu ilikuwa tarehe 21. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Kalenda ya FIFA inaisha lini? Tarehe 19. Ndio mchezo wa mwisho wa kalenda ya FIFA. Baadhi ya wachezaji wetu kutokana na jiografia ya Afrika wangeingia nchi hii tarehe ngapi? 21, 22. Why to risk? Why? Hatuna sababu ya kufanya hivyo. Na tutumie fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi. Tuwapongeze. Maana sio kila siku mnaongelea tu kwa mabaya. Tuwapongeze. Tulipeleka ombi letu na wakalielewa sababu tulijenga hoja. Alafu shehe, ma direction ya Yanga usifananishe na timu nyingine yoyote. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 3 wa nchi hii. Ndio maana sisi ni mabingwa mara 30. Kwa mipango ya Yanga usifananishe na timu nyingine ndogo ndogo huko. Sisi tunaona zaidi mbele. Na ndio maana mipango yetu huwa tunaiandaa vizuri kuelekea mafanikio hayo. Ndugu zangu, niwashukuru sana, hadi wakati mwingine inshallah.